Na from nowhere tulipoenda pale, attention ikawa juu, tukachukuliwa tukawekwa kwa masubaru. Mimi sikuwa najua niko kwa Subaru gani. Pia tuko hapa na Songa Songa, tuko hapa na Omosh, na tuko na huzuni kwa sababu kama tunaweza tokea kwenda kuangalia venye maisha ya Wakenya inaendelea, tunafika Kenyatta tunapelekwa mbio. Sasa hata hapa mimi sijui niko wapi. Na mimi nataka nishukuru watu wa media kwa sababu wale watu wa media tulikuwa na wao, kumbe walikuwa wamefocus.
Ebana, ni habari za kuhuzunisha tena zaidi kuona utekaji nyara unaendelea hadi sasa hivi. Hata kama tulikuwa tumejitolea mhanga kuweza kuikomesha, bado inaendelea. Jinsi tunavyoongea sasa hivi, Wajackoyah, Nuru Okanga na Omosh One Hour na Songa Songa wameweza kutekwa nyara baada ya kukimbia pale hospitali Kenyatta National Hospital kuangalia jinsi ambavyo matibabu yanaendelea na kuangalia jinsi ambavyo kama SHA na SHIF zinafanya kazi. Lakini kwa masikitiko yao, wao kufika tu pale waliweza kuitiwa wana DCI ambao waliweza kuwavamia na kuwarusha ndani ya Subaru wakapelekwa mbali. After a very few minutes, hapo ndipo Nuru Okanga aliweza kupiga simu, akapigia kina Mutembei TV, akapigia mabrokers kadha wa kadha na wakaweza kumjulisha uko wapi, sijui hii, tukatrack phone yake hadi mahali ambapo tumeweza kumkuta, lakini tunavyoongea hadi sasa hivi Wajackoyah hajulikani ni wapi aliko. Jamani, hii sijui tutaweza kuiongea hadi lini, lakini mimi chenye mi najua tutayaongea hadi ile siku huu upuuzi ambao NIS inafanya iweze kuacha. Kwa kuwa hadi sasa hivi tunajua NIS ikiongozwa na Director Noordin Haji ndio inatekeleza huu upuuzi wote ambao tunashinda hapa tukicomplain each and every particular day. Siku ya jana nakumbuka Rais Uhuru Kenyatta, rais wa hapo zamani, akiweza kuambia vijana msiogope, teteeni haki za kwenu. Sasa jamani, nataka tu tujiulize hivi, mtu kutoka hapa aende angalia matibabu at Kenyatta National Hospital inaendelea vipi? Hiyo inakufanya aje ati umefanya crime, ati unafaa kushikwa? Jamani, hii ndio inafanya askari kila siku kuchao wanapigwa, wanafulurizwa, wanacharazwa na hatuwezi watetea kwa kuwa hata wao wanatumiwa vibaya na serikali. Lakini siku zote nasema wao ni serikali. Jamani, huu uongozi mbaya utaisha hadi lini? Tutaongea hadi lini? Juu mimi najaribu kujiuliza, Nuru Okanga, Omosh One Hour, Wesonga, Songa Songa yani, na Wajackoyah kwenda tu kuangalia jinsi ambavyo, tukiongea hili jambo la health ni jambo ambalo linasikitisha sana, kwa kuwa ni mambo mengi yanafanyika na mengi yasiyo mazuri. Lazima tuambiane tu ukweli, kwa kuwa angalia hapa, kutoka NHIF iweze kuondolewa, wakatengeneza hii bima ya afya inaitwa SHIF ama SHIF, wengine wanapenda kuita SHA. Haifanyi kazi, na wakati kila mara tunapouliza kwani kulikuwa na makosa gani na NHIF ambayo ilifanya idisbandoriwe, yani itoanishwe kabisa na iweze kutupiliwa mbali. Na ukiweza kufikiria zaidi, hapo ndipo unaona, nimekwisha kuja kugundua waliweza kufanya hivi ili waweze kupata kandarasi za kutengeneza hizi, waweze kupoteza fedha mingi sana. Alafu ukumbuke NHIF ikiondolewa ilikuwa na pesa. Kila siku watu wanasema ilikuwa na pesa takriban zaidi ya trilioni 1. Hiyo pesa trilioni 1 ilienda wapi? Wakati we are questioning the government, hii pesa ilienda wapi? Hawatakangi kujibu. Wanakwambia SHA na SHIF inafanya kazi sijui hapa na hapa. Jamani, tuache huo upuuzi.
Sijui twaendeleza hadi lini. Sasa hivi tushagundua DCI hawateki watu nyara sana. DCI wanaendea watu, bado wanafinya watu, lakini NIS ndio ina abduct watu, inamaliza watu. Inasemekana hivi NIS imekuwa inapewa hizi orders na only the president, na the president orders director of NIS, that is Noordin Haji, enda ufanye hivi, enda ukomesha hawa vijana, sijui nyamazisha huyu. Jamani, hilo inaudhi. Najua kuna a lot of securities zimewekwa kwenye Ministry of Health, hasa Kenyatta National Hospital, kwa kuwa majuzi Waziri Deborah alikuwa amefika pale kwenda kukagua jinsi ambavyo matibabu yanaendelea pale Kenyatta Hospital. Na wakati alifika pale alikuta mambo sio mazuri, wafanyakazi bado wanateta, they are complaining so bad. Wanasema je, hakuna mambo haiendelei jinsi ambavyo inafaa. Wakasema tunapitia haya na haya, matatizo yani mengi. Na wakati serikali inaambiwa hivi, inaona kaa inapigwa sana. This is the one particular government that is not taking criticism. You know, in this particular whole life, you should take criticism as a thing to make you perfect your art and perfect what you are doing. Ukiona watu wanakukejeli, wanakuambia jamani, tengeneza hapa, na wengi wamesema, hawa watu wengi sio wenda wazimu. You cannot tell me that a country of 60 million Kenyan people, that 60 million or 50 million are mad about the government of no reason. Alafu niambie president na watu wake wote ambao wanamsupport ambao haezi fika hata 10,000, ati unataka kuniambia hao ndio wanakaa kuwa sane? You know, they keep on saying this. You live by the sword, you will die by the sword. Endelea kunyanyasa Wakenya jinsi ambavyo unataka, lakini kuna mahali ambapo we will use that particular whole law, to condemn you and to judge you with it. Jinsi ambavyo unatesa watu, vijana wanarushwa kware, vijana wengi wanauliwa, abduction inafanyika left, right and center. Jamani, afu unataka tunyamaze? Tutanyamaza hadi lini? Hatuwezi nyamaza, you know, we cannot. This one particular thing I keep on saying, Kenyatta one alikuwa mbaya, akakuja akaenda, akakufa. Moi akaingia na ujeuri wake akaingia, akakufa na akaenda. Mwai Kibaki aliingia na kasoro zake, sijui na mambo ya kwake, akaingia akafanya kazi, akaenda akaaga dunia. Uhuru Kenyatta akaingia kwenye serikali. Sasa hivi asha retire, he is out of that particular office. Kuna wakati ambapo alikuwa na feel like he owns the country. Not anymore. So hata wewe Kasongo na madirekta wako wakiongozwa na Mohamed Amin na huyo mwingine Douglas Kanja, Inspector General wa polisi, huyo mwingine tena anayeteka vijana nyara right, left and center, Noordin Haji. Alafu wakati anaguzwa hivi watu wanasema jamani, hapa haturidhiki, hapa umefanya vibaya hapa na hapa na hapa. Unaona wale wajinga kutoka kwao, because those are foolish people. Wanakuja hapa wanasema hey, ni tribalism, sijui acha wafanye hivi. Ah, ah. There is law and there is some particular things that you should do. Tuone hapa hapa unatupima wazimu. Kuna mambo fulani ambayo tumeweza kuona, Tukaona hii nayo hapana. Anafaa abadilishe. Mambo ni mengi. Siku zote mimi nasema inafaa saa zingine tubadilishe jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Sijafurahia. Omosh hao wameachwa. Wajackoyah hajulikani ambapo wako. Omosh ameachiliwa, Wesonga ameachiliwa. Huyo mwingine ni imesema Omosh 1 hour, Nuru Okanga hata yeye ameachiliwa. Wajackoyah ni yeye bado hajulikani ambapo ni wapi amepelekwa. Najua kuna kitu moja watu hawajuangi. Wajackoyah alikuanga kwenye serikali ya Moi na alikuanga kwenye kitengo cha NIS. Hicho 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 kinateka watu nyara. Alikuwa anakifanyia kazi. Watu wengi hawajui hivyo. So siku moja Biwott aliweza kufanya jambo fulani ambalo si nzuri, na Wajackoyah ni yeye alikuwa kwa simu, yani kwa office ambao NIS wanatumianga kusikiza simu, tapping simu za nje. So yeye alikuwa huko kwa ofisi akasikia yeye Biwott akisema hivi na hivi. Jamani, ungejulikana uko na siri ya mtu fulani kwenye serikali huo wakati wa Moi, walikuwa wanakutafuta wanakuua, yani wanakumaliza. Sasa Biwott huo wakati alianza kushukushuku hivi, siri yake iko nje. Wajackoyah alijaribu jinsi ambavyo awezavyo, akatoroka, akaacha kazi ya askari kuwa mpelelezi, akapotea akaenda Marekani. Sasa huko walienda kutafuta, wanaitanga aje kwa kizungu, alienda, yani alienda kama wanaitangwa aje hawa watu jamani, hilo jina linanipotea. Watu kama mkimbizi wa serikali, IDP, alikuwa IDP wa huko, IDP of government war because he had something that he had had. Jamani, aliishi huko hadi Moi akatoka kwa power. Wakati alitoka, Wajackoyah akarudi kiasi tena, akarudi Marekani. Si amerudi majuzi tu wakati wa uhuru. Mnajifanya ni kama hamjui. Anyway, ladies and gentlemen, lazima hao waweze kuachiliwa. Kumbuka hapa ni EMK Updates, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, kesho pia ni siku. Bye bye. Tuonane.
Na tulikuwa na mmoja wetu alikuwa pale na gari, walikuwa pia wamefocus na walikuwa chonjo. So venye ile gari ilikuwa inaenda, walikuwa wanajaribu kutufuata na ikashindikana, na tumetupwa na tukapiga simu, kwa sababu simu zetu pia zilichukuliwa, lakini wakaangalia wakaona hawa vijana pia walikuwa wanakuja kuangalia Ya Omosh ndio ameenda nayo, but yangu imewashinda kwa sababu yangu ni ya mkopo.
Yangu ameenda nayo.
Niliwaambia yangu ni ya mkopo, na pia bahati mzuri ikazima. So wakaona wakienda nayo hiyo haitawasaidia. Sitaongea mingi kwa sababu naona manguo hata natoa toa hizi manguo hizi, unaona zimejaa, tumetupwa na ukaona serikali nakuambia jitetee, sasa ni mbio. So guys, sitaongea mingi, ndugu yangu anaweza ongea achukulia hapo.
Sawa, asante sana. Mimi as usual, watu wananijua mimi ni Teddy Songa Songa. Mimi sijawahi ona kitu nimeona leo. Vile tulienda na hao mandugu zangu huko, mimi nimestoka sana kitu nimeona. Na mafans wangu mimi nasema kupigania raia ni ngumu, but according to me, mimi bado nitaproceed tu, hatuwezi rudi nyuma. Najua one day one time itafika Canaan, lakini sina mambo mingi. Kitu najua, nashukuru tu Mungu. Kitu nimeona hata babangu hakuona. Kitu nimeona leo, kusema tu kweli ni noma sana, but najua all in all Mungu ako na mimi na ako na sisi. Mi bado na wamwambia tu mafans wangu waniombee. Ma hii kupigania vitu tumeanza hivi ni ngumu, but najua tutafika, but ni uchungu sana. Mafans wangu ni uchungu, sijaumia but kufinywa kidogo tu, but Niko na uchungu but kesho nitaenda usiku nijue iko aje. Umejua unaweza wekwa hivi kwa boot vile nimeingia hapo, ni noma sana, ni noma, ni noma kabisa. But huyo jamaa wetu wa media vile tulitumia simu ya Okanga akakuja haraka. Asante, nimeshukuru Mungu na utuproceed tu kutuombea. Asante sana.
Mimi sina maneno, sina cha kuongea mimi. Sijui nitaanza, hata sijui naweza ongea nini. Mimi niko sawa, naomba tu Mola, niko sawa hivyo tu, sina maneno mengi.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story,